Pesa, nikaweza kununua zile dawa na nikakuja nyumbani. Eva vile nilikunywa tu hiyo dawa the following day, juu nilikunywa the following day. Unajua masaa kama hii hiyo kuhema ilikuwa imeisha.
Wow.
That means thyroid ukitolewa, mtu akitolewa thyroid. So thyroid mtu akitolewa unafaa kufollow up every after 6 weeks, lazima uende test. Unafanyiwa test ya thyroid na unafanyiwa ya figo, kwa sababu huwa ina affect figo.
Oh. Okay.
Niko hata na test ziko hapa niliendea Kenyatta. Unafanyiwa ya figo na ya thyroid juu huwa ina affect kila kitu. Thyroid ina affect mpaka figo zinakosa kufanya kazi.
Oh.
Yes, so it is that bad. So kufika hapo sasa, mimi ndiye huyu mama yangu. Hii nyumba nimeingia TikTok, nimeomba pesa, nimeomba niweze kulipa. Watu wengi hawaamini ile maneno nasema, juu wakiniona wanaona ni kama niko sawa na niko wera. Hawajui mimi na ule mtu anakaa Gicagi kwa nyumba ya matope na whatever, tuko same, juu hakuna kitu najifanyia. Na hata kama niko mnono vile niko, si ati nimenona ati juu ni kukula, hapana. Mi nikiolewa nilikuwa okay, nikigonjeka cancer I was 86, size 86.
Oh.
So nafikiri juu ya zile dawa zilikuja sikaleta nini yangu juu, nini kilo sikakuja mpaka 110.
Oh. Wow.
So nikajaribu kumaintain, nikakajaribu kabisa kumaintain, lakini zimekataa. Sikakuja sikafika 104 tena, ndizo hizo zikapanda tena mpaka 107. So hivi sio hivyo nilikuwa, lakini dawa zimenifikisha hapo nimefika. Mimi kwa saa hii mwili imenilemea, yaani Eva nimeenda hospitali mpaka nimechoka. Yaani unaenda hospitali upumziki, unaenda leo unaambiwa hivi. Mpaka sasa mi siendagi Kijabe, niliacha juu niliona watu wamelemewa, wamekosa hata pesa ya kunipea sasa kwenda hospitali. Nikaamua hapa Mbagathi, si hapa kwenda ni nikichukua pikipiki ni 100, inanipeleka na inanirudisha. Lakini saa zingine tu shida yangu ni pole, naendaka pole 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 sana, alafu kujiangalia sana, kwa sababu kitu najua mimi mifupa yangu haiko sawa.
Okay.
Nasikiaka mifupa yangu haiko na ni kila mahali, juu nasikiaka moto, nasikiaka kama nawashawashwa na moto, hata kifua nasikiaka tu ikichomeka chomeka. Kama ni magoti kama hii nasikiaka tu moto, hata mgongo nasikiaka tu moto. Hii mkono hakuna kitu naweza fanya. Hii mkono hata thermos ya chai haiwezi, siwezi hata shika hata kitu mzito. Siwezi kufua. Nafuliaka watoto wangu nguo, lakini nafua kaa nimekaa. Hata wakisema wafue nakataa. Nafua kaa nimekaa, nafua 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 nafua, zinamaliza, nakamua, nawaambia chukueni sasa, leteni mwanike.
Wanike. Eh.
Kama ni kuosha tunaosha nao. Alafu sasa huyu msichana ndiye tuko na yeye kwa sasa. Wakati nimelemewa kabisa haendagi shule, huwa inabidi asiende shule.
Ako shule wapi?
Ako hapa chini, ako inaitwa Shadrack. Aya, kijana naye amelemewa na boarding. Sijui ako na shida ya mamake, ni kama kitu kama hiyo. Alafu alikuwa ameshikwa na depression. Kuna kitu inamsumbua, ni kama kitu kama rejection. Ni kama anaona kama ameachwa, amedharauliwa, hana father figure, hana. Alafu sasa mimi niko mbali. Sasa ile shule inabidi sasa nitoe mtoto wangu.
Okay.
Hata nikiwa vile niko, nimeng'ang'ana kabisa mamangu. Nataka mtoto wangu nikae na yeye hapa. Kitu ikipatikana ya kukula, tunakula na yeye. Juu mtoto ikifika, hata ukimuita hapa, aonekane kwa kamera uone vile amejikatakata.
Kwa nini?
Alikuwa anajikatakata, kujikatakata. Kitu ya mwisho alikuwa anajikata naye ni biro pen. Biro pen. Sasa mwalimu ndiye alikuwa ananipigia simu. Ikabidi nichukue hatua kama mama. Nikabeba rafiki yangu mmoja hapa tukaenda naye shule. Na nikaita huyo anko. Nikamwambia anko, kuna kitu nataka tuende tuongee na Devi shule.
Sasa vile tulienda pale, mtoto alisema yeye anaona ako rejected na anaona hana father figure, hana anything, anashindwa ni nini ilifanyika, mbona hata huyu baba aliacha hata mamake akiwa mgonjwa.
Mm. Oh.
So yani yani ni kama rejection ilimfikisha hapo.
Mm.
Sasa nikaambia teacher, juu mi sina uwezo, tafadhali nisaidie teacher, nisaidie, muongeleshe kabisa mpaka amalize.
Mm.
Kwa sasa teacher amejaribu, amejaribu, imefika mahali teacher ameshindwa.
Mm.
Sasa inabidi mimi nitafute shule nipeleke mtoto wangu.
Mm.
Nimeenda kwa hiyo shule alikuwa anasoma, hiyo shule alikuwa anasoma ya Shadrack. Nimetafuta na vile imekosa, imesemekana kuna ofisi nilitumwa nikaenda, nikapewa barua nikawaletea. Sasa mtoto wangu amefanya interview, tunangoja sasa vile kutakuwa. Ile shule iko na balance, iko na balance ya last term na iko na balance ya hii term.
Okay.
Sasa huko nimejipanga vile nitaenda niongee na hiyo bodi ya shule niwaambie mimi waachilie mtoto wangu ako form 3 juu sina uwezo ya kulipa hiyo nini.
Ako form? Okay. Mm.
Kuna hii kikundi inajiita Sofco, kuna mtu amenitetea huko, kuna mama amenitetea huko. Nitaenda Tuesday nione kama kuna kitu wanaweza nisaidia, hata kama ni uniform ya mtoto, anything wanaweza nisaidia. Nitashukuru. Yani niko tu na vitu mingi, vitu mingi sana.
Kwa sahii unakaa na watoto wako wawili.
Hospitali, haya hospitali kuna vitu mingi sana nafanyiwa, nafaa kufanyiwa. Niko na shida ya meno, niko na shida ya macho, na hizo zote lazima niende clinic na lazima ubook. Na unaona bado every after 6 weeks lazima niende hizo test, na hizo test ni pesa. Haya, hii nyumba sijui kuna hiyo bahasha iko hapa kwa hizi vitu. Hii nyumba nililipiwa na TikTok kutoka Julai last year mpaka sasa wamenilipia 16,000. Sasa 16,000, sasa hiyo pesa ingine yote sijalipa, na hakuna mahali naweza pata, yani hakuna mahali naweza sema ati nifanye kazi ati nipate hiyo pesa, na niko na watoto wananitegemea. Hao watoto tunaombaombaga. I can give you my phone uone vile naandikiaga watu, ninunulie maziwa, ninunulie chakula, hivyo hivyo. Hivyo ndivyo sisi huwa tuna survive hapa.
Mm.
Na nikiongea kama wataniona wanajijua na waombaga ni kweli.
Mm. Mm.
Na hata kuna mwingine atakwambia, by the way, I was surprised. Mmoja alini surprise, a very good friend of mine. Kama nimemwandikia ka message akaniambia, "Wambui, I'm sorry. I'm just mourning my dad." Babake alikuwa mgonjwa cancer. Mwingine anamwandikia anakwambia, "I have just buried my sister in law."
Oh.
Okay, naelewa, nimekuwa huko, najua ati kwamba mambo imebadilika na ni lazima uaccept.
Mm. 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 Kabisa.
So nakuja kustukia nisipojiongea mimi mambo yangu ndio itaharibika zaidi.
Mm. Kabisa.
Afadhali kama ni kuongea, uongee.
Mm.
Juu inasemekana kabla ufike mahali pa kusema ufanye kitu ambaye si poa, afadhali uongee.
Mm. Kuongea.
So mimi naongea juu nahitaji kusaidika. Na by the way, namba yako nilipata TikTok nikiwa natafutiwa watu wanaweza nifanyia interview.
Mm.
Huko ndiko namba yako ilitoka. Na kitu ingine nataka kusema na ndio nitamaliza nayo, huyu mtoto wangu kijana ifike tu mahali aone hii kamera ama aone hii video, nimuombe msamaha, nimuombe msamaha mtoto wangu.
Jipe moyo. Kwani unamuomba msamaha mtoto? Pole
Nataka kuomba msamaha mtoto wangu kijana. Pole sana. Nilikimbilia ndoa yenye sikujua itatufikisha mahali tuko. Sikujua kila kitu itabadilika. Na sikujua future yenye nilikuwa nikupangie itaisha. Sikujua mtoto wangu. Naomba tu nisamehe. Nisamehe kabisa. Na Mungu akusaidie na akupatie mtu anaweza simama na wewe na akupende, kwa sababu bila upendo ni kweli maisha ni ngumu, my son.
Kabisa.
Nakupenda sana. I love you so much. And you know I love you. Sikufikiri tutafika hapa na sikufikiri ugonjwa ya kansa inaweza nipata nipigane nayo peke yangu na watoto wangu. Sikujua. Ninakuomba tu unisamehe. Hata wakati ikifika tu nitoke kwa hii ulimwengu,
Hautoki, utamlea mpaka akue.
naomba Mungu akushike mkono na usiangalie wale wote walikuchukia, uangalie Mungu, sababu Mungu ndiye kila kitu. Mtoto wangu wa msichana is very young but very active.
Ako miaka ngapi?
She do everything to make me happy. Everything. Mara mingi Eva mi niko tu kwa kitanda. Na hapa kwangu mimi hakuna jirani ananigongeaga mlango. Hakuna jirani tunaombanaga chumvi. Hakuna jirani anaweza niuliza uko aje, hakuna. So huyu mtoto wangu mdogo saa zingine anakosaga kwenda shule kama nimelemewa. Tunashinda na yeye hapa.
Ako class?
Ako grade 8. So ningeomba tu watoto wangu Mungu awasaidie na awabariki, kwa sababu hii safari tumetembea nao vizuri na hawajawahi choka. Although saa zingine naonaga ni kama hata wanaboeka. Juu kuna vile tu unaweza hata waambia kitu uone wanashikwa na kitu kama wana fed up, wanakasirika, unaona. So hii safari mimi nakaaga najiuliza, kwani safari haiishi?
Itaisha.
Hii hospitali kila saa, kila saa you go to the hospital all now and then, haupumziki, and kila wakati ukienda unahitaji pesa na hauna.
Mungu yuko. Mungu yuko.
Hii ni nyumba. Wakati nikiongea TikTok nikiomba pesa ya nyumba, wanajiulizaga mbona nikae hiyo miezi yote kama nyumba ni ya kukomboa na si yangu. Sasa wanasahau kuna vile mtu watu au ukikosa hata kulipa nyumba na utake kuondoka, kuna vile hata mali yako inaweza achwa na ilipe ile deni. So kuna vile watu hawaelewi. Unastuka hata kuna mwingine anasema ati nipe namba ya landlord. Ati landlord aseme kweli kama ninaishi kwake na kama amenipea hiyo nyumba free. So unawezaje pewa nyumba free alafu uombe? Hata kama kuna miti, kuna vile TikTok watu wametake advantage ya kudanganya watu.
Ya kudanganya wengine.
Kusema ukweli, watu wanafaa kuangalia watu wale wanaongea ukweli. Na kabla msaidie mtu basi simchunguze. Chunguza juu sasa kama deni yangu mi ya nyumba, unaweza enda kwa ofisi, unaweza onyeshwa kwa kompyuta, uonyeshwe amelipa hii, amelipa hii, hata bila kukuonyesha receipt. Iko wanaonye. Hiyo wakati nililipiwa 6000 kwanza. Nilienda kwa gate, nikaongea na mwenye ako kwa ofisi, tukaweka live, tukaweka loudspeaker. Sasa wakaelezewa. Sasa even after that watu bado hawaamini ati ya kwamba nimekaa hapa hiyo miezi yote bila kulipa. Kuna wakati Eva nilikaa hapa 2 good years.
Bila kulipa. Hiyo wakati sasa hatukuwa tunapata mshahara. Tulikuwa tunafanya kazi, hatukuwa tunapata mshahara. Wakati pesa ilipatikana, nilikuja nikalipa hiyo pesa yote nani. Juu nilikuwa na nguvu, nilikuwa nafanya kazi. Ifaa mimi saa 6 niko kitchen nikitengeneza samosa ndio asubuhi niende niuze. Chapati, mandazi, nduma na ngwacĩ. Niko tu kitchen early in the morning na by saa 1 nimemaliza kila kitu. Mi naenda kuuza. Aya, nimeacha mambo ya snacks, nimeingia kwa chakula. Saa 10, saa 9 niko kitchen na niko peke yangu na nitapika kila kitu na nipack na ni gari ikuje hapa na nipack na niende niuze. I have been selling food until sasa nikagonjeka. Na sasa hii ugonjwa moto haitaki moto. Mimi hata kama ninapikaga sikaagi sana kwa jiko. Nafanyaga tu haraka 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 natoka nakuja kwa nyumba. Sikaagi sana, nakuaga ni gumu. Na tuseme hii safari inakuaga ndefu sana, lakini kwa Mungu anasaidia. Juu kutoka 2022 mpaka sasa ni Mungu ameniwezesha, si mtu.
Kabisa.
Na kama kuna mtu amewezeshwa na Mungu na amepewa ile roho na Mungu, juu efa mtu hawezi simama na wewe bila roho ya Mungu, bila mapenzi ya Mungu haiwezekani.
Ni kweli.
Mwingine atakusaidia tu shingo kando, lakini sio wote. Kuna ule anajitolea kabisa, lakini unakuja kuona hana.
Anataka kusaidia lakini hana.
Ya, anataka kusaidia lakini hana. Ya. So mimi hata nikikupea simu yangu saa hii utaona hivyo messages zile naandikiaga watu. Tuseme saa hii nimekosa chakula, nitaandikia watu kama wanne ama watano. Mwenye atanitumia atanitumia.
Kabisa.
Hiyo nitaenda niigawe marikiti, niigawe vizuri, hakikisha nimefix kila kitu. Nakuja naweka pale kwa meza. Si wao wamenitumia pesa? Napiga picha vizuri ama nachukua video. Alafu nawapostia. Alafu naandika kila mtu alinipea pesa ngapi. Hivyo ndivyo mimi hufanya. Na wanaamini ya kwamba kila kitu nikiwaomba wanajuaga sidanganyagi. Kuna hata mwingine nitaamka tu nimwambie wewe nunulia mimi dawa. Hizo dawa zitakuja nipost na nimpostia mpaka receipt. Kama ni hospitali naenda, wenye nitaomba pesa, wenye watanipea, tahakikisha nikirudi jioni nimepost receipt na nimepost kila kitu. Inakuwaga tu hivyo.
Okay.
So mi nimejaribu sana kutafuta usaidizi, yani nione kama hata nitaweza, hata marafiki wangu nione kama wengi wao wamechoka, wamechoka hivyo, na hiyo ni kawaida.
Ni kawaida kabisa.
Na wengi si hao, wengi wao si kuchoka, juu ingekuwa ni mapenzi yao wangenisaidia mpaka mwisho, lakini wao pia wamepatwa na mashida tofauti.
Vile saa ingine mtu ako na majukumu pia.
Unakuja kushtukia mtu anataka kabisa kukusaidia lakini hawezi.
Lakini hawezi.
Wengi wao pia walienda retire. Juu vile nilikuja Nairobi, kuna wale walinikaribisha Nairobi wa mama wameenda retire. Sasa hata wakitaka kukusaidia unaona ni shida, hawana kitu.
Hawana kitu.
So imekuwa ni changamoto, imekuwa ni changamoto iva, lakini mimi ningeomba tu kama kuna mi kwanza, kama kuna mtu tu anaweza nisaidia tu na nyumba, nyumba tu iva, nihame hii nyumba ya kulipa, mi naweza furahi, naweza furahi sana.
Mahali pa kukaa.
Juu sasa unakaa inajiongeza. Mi sijui kama juzi nilienda hosi, nilienda kuchukua dawa, nikaambia daktari mimi, akaniangalia macho vile wanaangalia mtu hivi. Akaniuliza macho inaenda aje, nikamwambia macho hata niko na karatasi, niko na karatasi, kila kitu iko hapa hivi, niko na karatasi ya kwenda kubook daktari wa macho. Akaniambia na hii dawa ya mafupa naona uliwekwa mwisho Novemba. Nikamwambia eh. Akaniambia inabidi nikutume kwa Kwa picha, na hiyo picha inapigwa Nairobi Hospital na inakuanga hajui kama ni yani yeye hajui kama ni 6000 ama ni ngapi, lakini ni hapo 6000 na hakuna mahali ingine inapigagwa, hata Kenyatta hakuna, hata Nairobi West hakuna, hiyo iko tu Nairobi Hospital. Hiyo sasa ni ya kuangalia juu hii dawa yenye nakunywa ya kansa inakulaga mafupa in another rate, hii rate ya juu sana.
Okay.
Sasa kama sasa nataka nikienda kuchukua barua ya PET scan nichukue paka na hiyo. Sasa hiyo ndio niende niangaliwe kama mifupa imekulika kiasi gani, ndio sasa nijulikane sasa kama mapema, ndio nianze kuwekwa dawa. Juu sasa hiyo alisema inawekwa once after 6 months. Once after 6 months. So mimi ningependa hata kuchukua fursa hii kuambia wale wote ambao mmesimama na mimi kwa hii safari. Hii safari haijakuwa rahisi. Najua mnajinyimanga sana juu yangu, na Mungu awabariki sana, na Mungu asaidie hii ugonjwa isiwahi fika kwenyu. Hii ugonjwa ni mbaya. Hata wale ambao wanataka kunisaidia na hawana uwezo na wananiombea, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kwetu nyumbani mlijua niligonjeka, sijui niliwafanyia nini, lakini niko tu na Mungu na nimewasamehe, na Mungu awabariki. Huyo anti yangu peke yake ndiye anakujaga huku na ni mkongwe, na my sister sometimes.
Una wazazi?
Mm?
Uko na wazazi?
Ah, wazazi walikufa.
Oh.
Mama alikufa 2001 na huyu baba hawakuwa pamoja, walikuwa wameachana.
Okay.
Na niko tu na mambo zingine tu hiva, niko na case, kuna file tulikuwa tumefile kesi tulikuwa tumefile huko Kiambu Law Court. Na mimi nimekuwa kwa hiyo process ya kutaka kujitoa kwa hiyo kesi, na kikuta ninaenda leo, kesho nashindwa. Nikiomba kama kuna mtu ako Kiambu Law Court huko kwa mashamba na unaweza nisaidia, tafadhali naweza shukuru. Chukua namba yangu nipigie. Kuna hiyo mali ya baba, mali ya baba nataka kujitoa kwa hiyo mali, kwa sababu kuna sauti iliyoongewa na babu mwenye aliaga miaka mingi sana iliisha, na huyo babu aliweza kukataa ndoa ya mama na baba. Kwa hivyo hii mambo ya kurithi huyu mzee, sisi hatufai kumrithi.
Okay.
Hata kama dada yangu amekwama hapo, mimi nimeona nijitoe juu sitaki watoto wangu baadaye wakule shida juu ya hiyo. So kama uko Kiambu Law Court, tafadhali, na unaweza simama na mimi, nitashukuru niweze kujitoa pale kwa ile shida.
Ujitoe kwa kesi. Okay.
Tena mambo ingine ningeweza ongea Eva, watu waangalie sana mambo ya mila. Watu waacheni kuokoka sana, mnaacha mila. Mila sifuatwe, sababu mila, mwacha mila ni mtumwa. Mimi mahali niliolewa, mama alikufa na kansa ya matiti. I wish wataona hii kamera. Mama alikufa na kansa ya matiti, na kuna mila ilikuwa ifanyike pale kabla mimi niolewe,
Okay.
lakini walikataa. Na kuna mzee mkongwe although alikuja akaaga, aliniambia vizuri sana nisikubali kukaa kwa hiyo nyumba kwa sababu haijafanyiwa matambiko. Na vile niliolewa ilibidi nikae kwa ile nyumba by force. Although ilifika mahali nikawa nikashindwa, lakini niling'ang'ana tu, niling'ang'ana tu, na sikuwa najua nitakuja mimi pia kugonjeka kama yeye, juu kama alikufa na kansa ya matiti na mimi tena imenishika na hii mambo ya yani, nasema tu tafadhali fuateni mila, wacheni kuacha. Mimi anko zangu saa hii ninalia. I just knew Ati hata hakuna kitu yangu amekula, just another day. After now mwenye sasa alikataa na mali yangu, mwenye tulipeleka ile ilipelekwa na mzee wangu, yeye ndiye alikula, hakupea uncle anything. So you see, sasa mi nimefuatwa tu na mambo mingi hapa. Mali yangu yenye ilipelekwa nyumbani, dada yangu alikula, hakupea uncle anything.
We. Dada.
Anything. Sasa hiyo kitu nilijua tu juzi juzi tu.
Kwani dada anapokea mahali kweli? Anafaa kupokea mahali dada yako?
Hafai kupokea juu hata yeye mwenyewe hakuwa ametoa mali, although yeye hakuwahi olewa. Aliolewa na akatoka akiwa na mimba ya 6 months, hakuwahi olewa tena. Na sasa nikaona maybe hii mambo ndio inafuatana fuatana hivi. Nikaona nikiweza hata kujitoa, nimejaribu hata kutafuta usaidizi TikTok, na TikTok ni wazuri juu unasikiza mambo mingi sana huko.
Yeah.
TikTok ilikuja kusaidia mambo mingi na kufungua watu macho.
Mm. Mm.
Juu mi nimefunguka macho pale, nikajua kwamba hakufaa kukula mali yangu, na alikula na ameenda, na nikozi wameenda wote, amebaki huyu mmoja tu.
Mm. Mm. We. Mm.
Sasa huyu mmoja ndio pia nataka nijue nini naweza, yani najaribu kufanya vitu zenye najua zinaweza saidia nisiache watoto wangu na shida.
Mm.
Juu najua maisha ya mtu ni ya Mungu, hujui ya kesho, hujui utaamka aje, hujui tumekuwa tukizika watu wa kwanza.
Kabisa. Mm. Mm.
Hata kuna mama nimekuwa nikienda kuona Kenyatta, siku nilienda kumwona ya mwisho nikapata hayuko kwa kitanda, ashaenda. Na aliteseka sana, aliteseka sana.
Mm.
So hii kitu ijulikani, yani when na ijulikani. So mimi ningependa tu kukua clear kwa watoto wangu.
Lakini utaishi.
Yes.
Utaishi ndio muone watoto wako.
Na Mungu asaidie basi niishi.
Utaishi. Mimi naamini.
Lakini mi napendaka tu kukaa tu tayari. Yes. Napendaka tu kukaa tayari. Sitakagi. Na hiyo kuishi pia ni Mungu.
Mm.
Mungu anatusaidia tunaishi.
Mm.
Na ni mzuri. Lakini mwili saa ingine inani disturb sana.
Mm. Mm.
Inani confuse sana. Juu huwa inani confuse.
Mm.
Na shida kwa hata naulizaka Mungu, ai, kwani Mungu mpaka lini nitaenda hospitali? Sipumziki kabisa.
Mm.
Kila saa niko hospitali Mungu. Sina mtu wa kuniangalia, watoto wangu tu. Sina kabisa Mungu.
Lakini Mungu yuko.
Asante juu unakuwa pamoja na mimi, lakini Mungu nisaidie, saidie basi.
Mungu yuko pamoja na wewe. Mm. Mm.
Hii mambo, Eva, wacha nikwambie vitu za hospitali zinakuwa mingi mpaka nimekwambia nilitupa picha ya mammogram.
Mm.
Ilikaa sana kwa bafu mpaka nikashindwa hii naekaka ya nini.
Mm.
I came to realize nikienda hii mammogram ya hii matiti lazima niende na hiyo.
Mm. Oh. Mm.
Lazima waangalie.
Mm.
So nikasema mi sasa nishatupa, I don't know. Lakini pia hii nataka naenda process pia.
Mm.
Kuna vile sihisi poa.
Mm.
Pia inahitaji nianze process ya kwenda hizo test.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini Mungu yuko na wewe. Sasa ningetaka uangalie ile kamera, utupe namba yako. Mi najua kuna mtu ako pale na ameguzwa na ataguzwa na watu wengi, najua wako na roho wa kusaidia, sio watu wote wabaya. Na mi najuanga sio mtu, hata mtu asipokusaidia na milioni akupea hata fare ya kukufikisha hospitali, amekusaidia. Utupe namba yako na uongeleshe mtu mwenye ako pale.
Mi ningependa kuongelesha wale wote wananiangalia. Mi naitwa Lucia. Kabla ya hii mambo yote nilikuwa najifanyia kazi, nilikuwa mtu ako na bidii sana, na hata baada ya kugonjeka na kwenda matibabu nilijaribu kurudi, lakini ikafika mahali nikalemewa kabisa. Kutembea kukakuja kukawa ni shida, siwezi beba kitu mzito. Ikawa tu maisha imeanza kunilemea kabisa. Nyumba ndio hiyo ni shida kulipa. Ukihesabu kutoka Julai mpaka sasa nimelipa 16,000 only.
Niko na receipt hapa, taonyesha Eva, nilipiwa na TikTok. Nimejaribu kutafuta usaidizi, sina. Mimi mtu anaweza nisaidia tafadhali. Vile nimejiongea nimesema niko na shida ya nyumba, matibabu ni shida. Vitu zingine natumangwa, mi nakuja tu naweka makaratasi kwa bag. Juu sina vile naenda aje, sina hata fare. So mtu ukiwa unaweza sema ati mimi nitasimama na huyu mama, tafadhali nitashukuru sana na Mungu atakubariki. Majina yangu ni Lucia Wambui wa Muhu. Jina yangu ni namba yangu ni 0725 732 686. 0725 732 686. Hiyo ndio namba yangu. Mimi watu wakijitokeza wanisaidie, nitashukuru Mungu sana. Mi hata nikipata mahali naweza, hata kama ni kuuza, hata kama mahindi. Mahindi kidogo tu, hata kama ni 50 na ninarudi kwa nyumba. Bora tu nisikae chini sana, siwezaki kusimama. Kusimama siwezaki, kisukusuku tu inanishikaga tu. Kukaa chini, sikaagi chini sana. Siwezi kaa hata kwa hii kiti, nakaaga tu hapa. Hii ndio kiti yangu, nakaaga tu hapa. Munisaidie na Mungu atawabariki. Niko na mtoto anaenda shule, anatoka boarding, anaenda day. Any support utanisaidia, I will appreciate. Nitashukuru sana juu ile shule atahitaji pesa ya kuingia. Nitashukuru sana. Niko na hiyo mambo ya hospitali saa yote, ukinisupport nitashukuru. Ukisema utanisaidia nyumba, nitashukuru. Yani anything nita appreciate. Marafiki zangu wote asanteni kwa pale tumefika na nyinyi, mumejaribu yenyu yote, Mungu awabariki sana. Watoto wangu asanteni kwa kusimama na mimi. Asanteni sana kwa yale yote mnanifanyia hata nikiwa kwa kitanda, saa ingine nimelemewa kabisa. And you try all your best to make me happy and to make me smile. May God bless you all. And I love you.
Asante. Asante sana Lucia Wambui. Kama vile umesikiza story ya Lucia Wambui, vile anasema ya kwamba mahali amepitia ni kweli, tuko na makaratasi hapa, na mimi mwenyewe nimejua umejisikilia wewe mwenyewe, na najua uamuzi ni wako. Mimi ningeomba sana tushikilie huyu mama pia, naye afurahi akiona watoto wake. Ile nyumba Wambui anasema kulipa, sidhani, najua cameraman atawaonyesha ni hivi tu, si ati ni nyumba ako na bedroom sita, useme kwa nini anakaa bedroom sita na ako na shida. Anakaa kwa single room na ako na kijana mkubwa kabisa, mwanaume mkubwa, na wanakaa kwa single room, wanakaa hapa. Kumaanisha aje? Kuna watu tunasemanga wanaonekana wako na shida, lakini kwa mahali wanakaa unaona kwa nini mtu asi. Lakini Wambui anakaa single room, kuna watoto wake, chakula wanahitaji, anahitaji kwenda hospitali, watoto wake wanahitaji kusoma. Kama uko hapa na umeguzwa, na kuomba sana, comment, tia Wambui moyo. Na ukicomment please, naombanga sana, nasemanga hakuna mtu anapiga magoti aombe ugonjwa uje kwangu. Ni kujipata, mtu anajipata, na ni hali huwa huwezi itoa. Si eti ile kitu unaweza sema iko kwa mdomo acha niteme. Hii ni kujipata, mtu anajipatanga, na wewe unaweza jipata, mwingine anaweza jipata, sio kupenda kwa Wambui. Kama uko hapo pia ungetaka kushare story yetu, wasiliana nami na tutakuja mahali uko. Subscribe, comment, na tunawapenda sana. Mimi naitwa Eva Ndarua, kwa heri.
Asante.